Kulikuwa na waziri ambaye alipendwa sana na mfalme kwa hekima zake. Siku moja mfalme akamwambia, "Waziri, wewe una akili nyingi, lakini mwanao ni mjinga. Kila siku nikimuuliza kati ya dhahabu na fedha, ipi ina thamani kubwa, yeye hujibu fedha." Waziri alishangaa. Baada ya kurudi nyumbani alimuuliza mwanawe, "Mtoto wangu, kati ya dhahabu na fedha, ipi ina thamani kubwa?" Kijana akajibu bila kusita, "Dhahabu ndiyo yenye thamani kubwa." Waziri akamuuliza, "Kwa nini basi kila mara mfalme akikuuliza unasema fedha?" Kijana akampeleka baba yake, akamwonyesha sanduku kubwa lililojazwa fedha. Akasema, "Kila siku mfalme huniuliza swali hilo. Nikijibu vibaya hunipa fedha. Nikijibu sawa hunipa dhahabu, kisha anaacha kuniuliza. Nimeamua kila siku nipate fedha nyingi kuliko dhahabu moja." Ndipo waziri akatambua kwamba mtoto wake hakuwa mjinga, bali alikuwa na busara ya kipekee. Funzo: wakati mwingine hekima haionekani kwa maneno ya haraka, bali kwa uamuzi wa busara unaoleta manufaa ya muda mrefu.